Grounds, national parks and museums to celebrate this important day. Some county leaders, however, poked holes on the government over the state of the economy. Bramwell Bwire with a roundup of the celebrations across the country.
60 years ago, on December 12, 1963, Kenya became a republic. Thousands of Kenya thronged various grounds across the country to celebrate the anniversary. At the historical Bukhungu grounds in Kakamega County, Area Governor Fernandes Barasa called on the national government to expedite the completion of devolved functions by allocating the corresponding resources to counties.
And in the spirit of Jamhuri, I wish to appeal to the national governments to complete the unbundling of devolved functions together with the attendant resources so that we have fiscal responsibility of resources following functions.
In central Kenya, governors who led the celebrations had divergent views on how President William Ruto's led government was running the country. From the privatization debate to the high cost of living, the leaders gave their opinion.
Nimejitolea kuenda kuongea na Mheshimiwa Rais ya kwamba MRM kama serikali kuu haitaki kuendelea kukua ndani ya MRM management, hiyo 55% ipewe shares za farmers. Watu wa Kirinyaga ndio wakuwe wana 100% ownership ya MRM.
Rais anajitolea, anafanya kazi usiku na mchana. Rais wetu saa 12 ameamka, saa 6 za usiku hajalala, aking'ang'ana kutengeneza taifa hili. Lakini watu wengine wameonelea ni kana kwamba kuna mchezo pale, wanazembea, stima zinapotea hapa, generator tunaambiwa hiki, kesho ni hivi.
Tutoe kitu inaitwa, tutoe ile inaitwa ushuru, tuone kama tunaweza jitegemea, lakini imekuwa ngumu sana. Na ndio tunasema lazima tujikakamue tukiwa Kenya Kwanza, lakini kwa sababu pahali Mkenya amefika saa hii, sioni kama ikiendelea tena mwaka moja ama mbili, sioni kama bado tutakuwa tumesimama. Kwa hivyo kama serikali mpaka tufanye bidii tuhakikishe kwamba ile tunaita the cost of living for Kenya has come down.
At Kimana Stadium in Kajiado South Sub-County, Kajiado Governor Joseph Ole Lenku focused on the universal health care, saying after 60 years of independence, some local cannot access health care with ease, especially in the villages.
Tutaenda kuzindua ndugu hao, tunawaita community health promoters, ambaye watakuja katika vijiji vyetu, na nawaomba wananchi mfuate uelekezi wao, muwapokee, kwa sababu tunatambua ili afya ikuwe bora ni lazima tuzuie magonjwa.
In Mombasa County, Governor Abdulswamad Sharif Nassir commemorated the day by visiting Ngorani prisons, commonly known as Jela Baridi, and the Coast General Teaching and Referral Hospital, paying fines for 18 petty offenders and 40 patients who had been discharged but unable to pay their bills.
Tumetoka Jela Baridi, inmates kutoka Jela Baridi, Shimo na Annex, wale ambao kwamba walikuwa na minor cases kama obstruction na vitu vidogo vidogo kama hivi, tumeweza kusaidiana na wao, tukawatoa. Hii leo tuko Coast General, na tumesema kwa wale watu wetu wa Mombasa ambao wameweza kushindwa kulipa bili, wote waweze kutolewa katika facility hii. Ni watu 46. Gharama yake inakaribia, na nimemwambia Dr. Khandwalla pia angalia wale walioko katika mochari ili familia zao waweze kwenda kuwazika.
Samuel Bwire, KTN News, Kakamega.
Right, and as Kenya celebrates Jamhuri Day, it is also joined the rest of the world in celebrating